Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah awjaba alaina siyama Ramadan وجعل فيها كثيرا من النعم والامتنان، والصلاة والسلام على سيد ولد عدنان محمد المبعوث إلى كافة الإنس والجان، صلى الله عليه وسلم إلى يوم تقام فيه الميزان، وعلى آله وأصحابه أهل الخير والإيمان. أما بعد، اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار
وترياق الأغيار مفتاح باب اليسار
سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحبه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: قد أفلح من تزكى. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, najihusia nafsi yangu kwanza, pili nawahusia waumini wenzangu juu ya swala zima la kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwani yeyote ambaye kwamba atamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ameenda kunali saada. Wapendwa katika imani, tuko katika kumi la mwisho, tuko katika Ijumaa ya mwisho, tuko katika masiku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba aliyofanya bidii amevuna mavuno ambayo kwamba atakwenda kufaidika nao kesho kaburini mpaka mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ambaye kwamba amepuzia basi atakwenda kuiona hasara yake kesho kaburini mpaka mbele za haki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote ambaye kwamba ameweza kufaulu kuzipata khairi za Ramadhani, basi huyo amefaulu, na ambaye kwamba amenyimwa khairi za Ramadhani, basi huyo yuko katika hasara. Waislamu, katika Ijumaa ya leo ambayo kwamba ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tungependa tuzungumze kuhusu zakatul fitri, kwa sababu ndilo swala la muhimu ambalo kwamba sasa hivi limewakabili Waislamu. Hilo ndilo swala muhimu ambalo kwamba Waislamu limetukabili, zakatul fitri. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia qad aflaha man tazakka, qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu yule ambaye kwamba ameenda kujisafisha. Hakika amefaulu yule ambaye kwamba amejisafisha. Kujisafisha ni kwa maji, kujisafisha ni kwa sabuni, kujisafisha ni kujisafisha na kutokamana na madhambi ambayo kwamba umeteleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani madogo madogo. Kujisafisha ni kuisafisha saumu yako ambayo kwamba umeifunga sasa imefika mwisho, utafanyaje? Waiangalia saumu kama hii ina mambo madogo madogo ambayo kwamba uliteleza kama mwanadamu, unaisafisha saumu yako kama hiyo kwa kufanyaje? Kwa kutoa zakatul fitr. Sasa utakapoisafisha utaingia katika wale ambao kwamba wanaambiwa qad aflaha man tazakka, hakika wamefaulu wale ambao kwamba wamejisafisha. Sasa Waislamu tumeenda kupuzia swala la kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri si suala la Muislamu kulidharau, si suala la Muislamu kujiona wewe haumo.
Si suala la Muislamu kujiona wewe ni mwenye kupewa. Zakatul fitri iko tofauti na zakatul mal. Zakatul mal inakwenda hasatan kwa aghnia. Zakatul mal imelenga al-aghniyau, hiyo iko wazi, kila mtu anajua ya kwamba zakatul mali zinatolewa na wale matajiri. Sasa zakatul fitri pia je, inatolewa na matajiri peke yake? Zakatul fitri inatolewa na Waislamu wote kwa jumla, ikiwa utakuwa una uwezo wa kuitoa zakatul fitri, ikiwa utakuwa una uwezo wa kuitoa zakatul fitri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri tuhuratun lis-saim min al-laghwi war-rafathi wa ta'matun lil-masakin faman addaha qabla salati fahiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da as-salat fahiya sadaqatun min sadaqat. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema katika hadithi yake tukufu, katika maneno yake matukufu, katika maneno yake ambayo kwamba wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa kila analolisema ni wahi kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio akatuambia sisi Waislamu, imefaradhishwa zakatul fitri tuhuratun lis-saim. Zakatul fitri khasatan imeletwa kwa Waislamu ili kuzisafisha zile saumu zetu. Zakatul fitri imeletwa hasatan kwa Waislamu ili tuweze kuzisafisha zile saumu zetu kupitia zakatul fitri, kupitia sadaka zakatul fitri. Lakini Waislamu tumeenda kulisahau hili jambo la zakatul fitri, hasatan tukiwa katika miji kama hii ya kitown town huko, huwa tunaona kama hakuna maskini, lakini maskini ni wengi. Tukiwa katika miji kama hii, Waislamu wengi wanaona labda hakuna maskini. Mtu ashazoea kule ushago, ajua fulani na fulani maisha yao ni mazito kidogo, kwa hivyo zakatul fitri yangu nitampa fulani. Na hapa pia tauni masikini wako, ni kwamba hujataka tu kujua kuna maskini. Na masikini si lazima awe yeye atakuwa wewe Muislamu, si lazima wewe utakuwa ni yule ambaye kwamba hupati chochote mchana mzima mpaka jioni ndio wapata chakula, ndio utoe, ndio ukae ungoje kupewa. Zakatul fitri ni chakula ambacho kwamba kinaenda kwa masikini. Lakini je, wewe masikini usitoe? Masikini pia wewe kama una uwezo utatoa, kwa sababu ili uweze kuisafisha ile saumu yako ya mwaka ya mwezi mzima uliojipinda, kuacha kula, kuacha kufanya upuzi, ukawa umeshinda msikitini kwa kusoma Qur'an, ukawa umeshinda siku mzima kwa kuleta adhkar, ukawa umekaa siku mzima kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuna pahali kama mwanadamu uliteleza matelezo madogo madogo, ni lazima saumu yako isafishe ili iende kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ikiwa safi. Na kila mtu huwa anataka apewe kitu ambacho kwamba ni kisafi. Leo mimi kanzu nimeivaa iko safi, nimepiga pasi alhamdulillah. Nikitoa sasa hivi nikimpa mtu, mtu atasikia raha. Lakini kanzu hii nivae mpaka ichafuke kuwe nongwa, nipate mtu mkizunguka tunafikiri ataitupa kando. Kwa sababu gani? Kanzu imekaa chafu, hairidhishi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka amali ambazo kwamba ziko safi, anataka amali ambazo kwamba ni mzuri. Sasa tunajaribu kuzipamba amali zetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndio akatuwekea zakatul fitri ili tuweze kusafisha somu yetu iende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa safi kama iliyopigwa pasi.
Hiyo ndio zakatul fitri. Tuhuratun lisaimi min al-laghwi, inasafishia yule aliyofunga kutokamana na yale mambo ambayo kwamba ya kipuzipuzi. Ulikaa katika mchana wa Ramadhani ukapiga domo bila kuzungumza ambayo kwamba atamridhi Mola. Umekaa katika mchana wa Ramadhani ukacheza karata, umekaa katika mchana wa Ramadhani ukacheza kera, umekaa katika mchana wa Ramadhani ukafanya jambo dogo ambazo kwamba linakupotezea muda wako bila thawabu. Basi hii zakatul fitri inakwenda kukupotezea zile mambo madogo madogo katika somo yako. Ndio Imamu Nawawi anasema zakatul fitri li shahri Ramadhani kasijdatai sahwi lisalati. Asema zakatul fitri katika mwezi wa Ramadhani ni kama mfano wa sijda mbili, sijdatu sahwi zile. Muislamu akiswali, ikiwa kuna pahali umeteleza, umekosea, umesahau sahau, umechanganyikiwa, hapa ni vipi, nimeenda vipi, mwisho wake hubidi upige sijda mbili za sahwi ili iweze kusafisha pale ambapo kwamba umeteleza teleza. Na ndio zakatul fitri maana yake, malengo lake ni kuwa itakuwa ni yenye kusafisha amali zetu Waislamu, itakuwa ni yenye kusafisha amali zetu. Man addaha kabla salati, Mtume asema yoyote ambaye kwamba ataenda kupeana zakatul fitri kabla ya swala, fahiya zakatun maqbulatun, basi hiyo ni zaka ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuikubali. Ikiwa utatoa zakatul fitri kabla salatul Eid, basi wewe utakuwa umetoa zakatu ambayo kwamba imeenda kukubaliwa. Waman addaha ba'da salat, yoyote ambaye kwamba atatoa zakatul fitri baada ya swala ya Eid, basi huyo fahiya sadaqatun min sadaqat, hiyo itakuwa ni sadaka tu kama zile sadaka zingine tulizotoa katika mwezi wa Ramadhani, ni kama zile sadaka zingine tulizotoa katika mwezi ambao kwamba haukuwa wa Ramadhani. Kwa hivyo zakatul fitri kwa hadithi kama hii tutapata ni kwamba inatolewa kabla salatul Eid, inatolewa kabla salatul Eid. Tumepiga takbiri maghrib, mwezi muonekana, hapo unaanza vishindo vya kupeana zakatul fitri. Ukifika msikitini ukianza kuswali swala ya Eid, ukimaliza swala yako ya Eid ukitoka, usiseme unaenda kutoa zakatul fitri, unaenda kutoa sadaka tu. Kwa hivyo zakatul fitri imekupita. Imam Shafi anasema lau utatoa wakati ambao kwamba swala ishaswaliwa unapata madhambi haswa. Wewe umetoa sadaka, lakini umepata madhambi kwa kuwa uliacha kutoa katika wakati wake. Hii wakati wake ilikuwa ni ilipopigwa takbiri maghrib mpaka kesho asubuhi, swala pengine inaswaliwa saa 2. Huo muda wote wewe ulikuwa uzunguke na upeane sadaka yako kwa nani? Kwa masakini, kwa mtu ambaye kwamba unamuona anastahiki kula hii zakatul fitri, kwa mtu ambaye kwamba unaona nikimpatia hii nitainawirisha nyumba yake kwa chakula kizuri. Hivyo ndivyo inavyotakikana. Waislamu, zakatul fitri ni zaka ambazo kwamba zina muda, na vile vile ni zaka ambazo kwamba ni tofauti na zakatul mal. Zakatul mal kuna kukusanywa mali, mali ya kusanywa, nani ako na pesa, nani ni tajiri, fulani ni tajiri. Ule kiongozi anatuma watu wake, nendeni kwa fulani mchukue fungu lake la zaka. Khudh min amwalihim sadaqatun tutahhiruhum wa tuzakihim. Unatuma hasa na kiongozi wa dini, nenda kwa fulani mwambie nimetumwa kuja kuchukua fungu la masikini. Unaenda unachukua fungu la masikini na unakuja nalo, unaleta kama ni kwa imam, linakaa, unachukuliwa kwa mwingine, linaweka, mnaenda mpaka mkimaliza matajiri wote, mshakusanya yale mali. Sasa kunaangaliwa ni nani anayestahiki kupewa hizi zaka, ni nani anastahiki kupewa hizi zaka. Anastahiki ni fulani na fulani na fulani. Na miradi mingine ambayo kwamba Mtaweza kufanyia katika mali kama hayo iwapo ikuwa imebaki, hakuna wakupewa, watu wote washapata wale asnafu thamania, wale watu wanane ambao kwamba wanafaa wapewe hizo zaka. Tena zaka hizo kuna paka wale ambao wenye kukusanya wale, nenda kachukua, nenda kachukua, nenda ulete, wale pia wanapewa zaka. Wale kwamba shughuli yao ni kwenda kwa tajiri kuchukua milioni 2 aje nazo, aende kwa tajiri mwingine achukue 500,000 aje nayo, yule pia yeye ako katika fungu ya kupewa zaka. Hiyo ni zakatul mal. Lakini tofauti na zakatul fitri. Zakatul fitri Waislamu, hakuna masala ya kukusanya zakatul fitri katika msikiti. Hayo masala siwezi kusema mutlaqan ya kwamba haifai, lakini nitasema kwa kiasi ya uchache wa elimu yangu sijayaona masala ya kukusanya zaka msikitini. Msikitini, katika misikiti ya Nairobi, alhamdulillah, ifika 10 la mwisho Ramadhani watayari kushawekwa pay bill, ishawekwa M-Pesa namba. Hiyo ni zakatul fitr. Kuanzia 10 la mwisho watu wanapeana zakatul fitr, wanapeana, inaingia kwa ima ni komiti ya msikiti ama ni kwa imamu, zinaingia. Mwisho kwisha, hata huoni kama zile pesa zinaenda kwa masikini sha. Zile pesa ima zitazunguka kwa komiti ya msikiti ama zizunguke kwa imamu, na story imeishia hapo. Na imamu amenyamaza ikiwa ameungana na komiti yake ya msikiti kufanya hili jambo, kwa sababu kuna faida kwa imamu na kwa komiti ya msikiti. Na mambo haya ndio yanaleta fitna katika misikiti, watu kuvurugana, watu kushikana matai, kupigwa kelele kwenye misikiti, sababu ni pesa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. Hakika kila umma una fitna yake. Tumesema kila umma wana fitna zao, na fitna ya umma wangu ni mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fitna ya umma wangu itatokana na nini? Na mali. So ndio unaona misikitini watu kuvutana, kuburutana, kupigiana kelele, kuvunjiana heshima, ni kwa sababu kuna zakatul fitri zimekusanywa, sasa zataka kuliwa. Kuna zakatul fitri zimekusanywa, sasa zataka kuliwa. Kwa nini wewe umepata nyingi, mimi nimepata kidogo? Kwa nini fulani hakupewa? Kwa nini wewe haiwezekani wewe imamu ule nyingi bwana shaka? Sisi tuko hapa 24 hours misikitini, komiti nao wanadai haki zao. Sasa ndio utapata imamu na komiti wanashikana matai. Kuna nini? Kuna zakatul fitri. Imamu na komiti wanashikana matai. Kuna nini? Kuna gunia mbili za mchele zimeletwa. Wallahi mimi ningekuwa na uwezo ningesema katika msikiti sitaki sadaka yoyote. Lau ningekuwa na uwezo huo ningesema katika msikiti sitaki sadaka ya mtu yoyote. Wewe una sadaka yako, angalia ni nani anafaa ukampatie sadaka. Ili nini? Tupunguze fujo katika misikiti, ili kukosekane kule kupigana mangumi katika misikiti, ili katika misikiti kupatikane amani. Wallahi msikiti lau ungekuwa hauna income yoyote, katika misikiti kungepatikana amani sana. Ingekuwa kuna amani katika misikiti, na hakuna msikiti hata mmoja ungekuwa na kamati. Kwa sababu nini? Hauna income, kamati akae fanye nini? Kamati amekaa yeye atakale inachoingia msikitini naye apate. Sasa ikiwa msikiti hauna income yoyote, kamati sasa ataangalia shughuli zake, kama kuuza maembe, kuuza njugu, naye akatafuta riziki mbele huko. Kwa hivyo hizi fitna katika misikiti Waislamu twazichangia kwanza sisi maimamu, pili ni makamiti. Komiti katika misikiti ni fitna, hawana kazi yoyote wanaifanya katika misikiti. Lakini kwanza kabla ifike kwa komiti, kwanza fitna inaanza kwa imamu. Imamu wewe mwenyewe ikiwa hukumweka Mola mbele, umeweka wewe unafanya kazi na hufanyi da'wa, ndipo unapokuja kufeli na unafelisha walio nyuma yako. Wewe kwanza imamu unafeli, kisha unamfelisha na yule ambaye kwamba yuko nyuma yako. Sababu nini? Wewe umeweka tamaa yako ni katika pesa. Unaangalia timing tu za vipi mimi nitazungumza leo niwachangie Waislamu ili waweze kuchanga, kitakachopatikana kinisaidie. Lakini utakapochanga ujue kuna komiti nao lazima wapate share yao. Sasa hapo ndo kunatokea vurugu. Kwa hivyo mimi Waislamu nawaambia ambao kwamba mnaswali katika msikiti huu, Zakatul fitri hakuna masala ya kuchanga zakatul fitri kupelekwa kwa imamu, hayo masala hakuna. Ukitoka ukija hapa ukiniletea mimi zakatul fitri, umeniletea ni yangu. Umetoka umeenda kwa Muislamu mwingine umempatia ni yake. Na ni bora zaidi Muislamu zakatul fitri upeane kwa mkono wako mwenyewe, yule ambaye kwamba unamuona anastahiki. Yule ambaye kwamba wewe umeona anastahiki kula hii zaka, wewe mpatie kwa mkono wako mwenyewe. Ikiwa ni pesa, ikiwa umechukua mchele wako, ni unga, ni tende, ni zabibu, mpelekee kwa mkono wako mwenyewe. Ndipo utapatikana zaka yako uliopeana. Utakuwa kwanza wewe roho safi ya kwamba mimi nimempa Muislamu kwa mkono wangu na nataraji ya kwamba itamsaidia, kuliko uilete msikitini huku roho inakupiga imamu kweli zakatul fitri atakuwa amepeana, komiti ya msikiti kweli hili fungu atakuwa ameganya vizuri. Sasa umeanza kutia shaka katika sadaka yako kwamba umepeana, unaanza kutia suu dhanni katika sadaka yako, unaanza kudhania vibaya. Kwa hivyo masala ya kuchanga zakatul fitri, mimi katika ilikuwa nimesikia kwamba ilikuwa yako haya masala, kwa hivyo mimi nimeyavua, sina haja nayo. Kama kuna mtu atasimama sasa mimi nitachangisha, fahala wasala, lakini mimi zakatul fitri uniambie tuchange kisha tukae tugawanye, nani atakula, ni huyu na huyu, itakwenda wapi? Tutanunua feni. Si malengo ya zakatul fitri kununua feni za msikiti, wala si malengo ya zakatul fitri kununua carpet ya msikiti. Malengo ya zakatul fitri ni masikini, ili siku ya Eid na yeye ale kama unavyokula wewe. Malengo ya zakatul fitri ni masikini na yeye ashibe kama utakavyoshiba wewe. Malengo ya zakatul fitri ni yule ambaye kwamba ana unyonge siku ya Eid na yeye awe akitabasamu kama unavyotabasamu. Sasa tukichukua zakatul fitri tuzichange, kisha tukae baada ya swala tupige mafungu, hata kama itaenda kwa maskini, lakini umeharibu zaka za watu sha. Hata kama utapeleka kwa maskini baada ya swala, too late, kwa sababu tuambiwa baada ya swala ni sadaka kama sadaka zingine. Ina maana zakatul fitri itolewe kabla ya swala. Na wako wanazuoni ambao kwamba wamesema zakatul fitri unaweza kuitoa kabla ya Eid kwa siku mbili. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asemekana kwamba zakatul fitri unaweza kutoa kabla ya Eid kwa siku mbili. Tuseme kama kesho ni Jumamosi na tunataraji kuangalia mwezi Jumapili, ikiwa hatutauona mwezi Jumapili, Jumatatu tutafunga inshallah. Hivyo ndivyo tutakavyokwenda mpaka tuone mwezi katika East Africa ionekane mwezi, ndio tutaswali Eid. Msimamo wetu ni East Africa mwezi uonekane tuswali Eid. Ama wale wanafuata Saudia, nawaambia Saudi washatangaza Eid ni Jumatatu. Ingia kwenye internet angalia kama wametangaza ama hawajatangaza. Kisha mtuambie tunafuata mwezi sisi ama nyinyi. Sawa, sisi tunasema ni mpaka mwezi uonekane East Africa. Kokote, ni Tanzania, ni Uganda, ni Somalia, ni Kenya, mwezi kuonekana tutafungua. Mwezi haujaonekana tutakamilisha. Tunaangalia mwezi Jumapili. Muonekana fahala wa sala. Haukuonekana Jumatatu pia tutamka na saumu. Ili tuswali Jumanne. Sasa Waislamu, ikiwa wewe utakuwa ni mwenye kutaka kupeana zakatul fitri yako kwa roho safi, hauna shaka shaka, angalia nani utamtumia kama ni mpesa. Na kama ni mzigo mkononi, angalia nani utaenda kumpelekea mwenyewe kwa mkono wako. Mpatie mtoto wako, shika hii, peleka kwa fulani. Sisi tulipokuwa wadogo zamani tunaona tu nyumbani, hata tujui nini inaendelea. Shika hii mfuko, peleka kwa fulani. Shika hii, peleka kwa fulani. Chukua hii, peleka kwa fulani. Mzazi hata ana wasiwasi, ajua nimempa mtoto wangu na amefikisha kwa pale nilipomtuma. Mzigo umefika. Hatukuyaona haya masala ya kuchanga changa mazaka katika misikiti. Zakatul fitri hakuna kuchangwa katika misikiti Waislamu. Kumepangwa jopo haswa hili la zakatul fitri. Kisha zaenda wapi? Apewa nani? Anakula nani? Waislamu, kesho kuna hisabu. Hujui ni siku gani utakufa. Usikae ukichanga pesa za watu ukiona watu ni wajinga, lakini mjinga ni wewe. Wewe unaona unakula unashiba, unaona watu ni wajinga, lakini wewe ndio mjinga. Utakapokata roho tu unaona kila shilingi ya mtu uliyokula kwa njia ya haramu unaiona mbele yako hapo. Unatamani urejeshe duniani warejeshe pesa zao, lakini wapi? Muda wako ushakatika.
Wakati wako zimekwisha, dakika zako zimeisha, wewe ni kwenda mbele za Mola na uongojee wale wanaokuja ambao kwamba waliona ni wajinga waje wakupatie madhambi yao waende peponi, wewe ushukie katika shimo la Jahannam. Wal iyadhu billahi min dhalik. Zakatul fitr, Waislam wanazuoni wameenda kuganyika mara mbili. Wanazuoni ambao kwamba tumekusudia hapa ni wale maimamu wanne, maimamu madhhabi wale, Imam Abu Hanifa, Shafi, Hanbal na Malik. Hawa wanazuoni wanne wameenda kuganyika mara mbili katika masala ya zakatul fitr. Malik, Shafi na Hanbal hawa wako grupu moja. Abu Hanifa peke yake ndiyo yeye amejitoa kando. Hawa watatu wamesema zakatul fitri inatolewa chakula ambacho kwamba kinaliwa katika mji, chakula ambacho kwamba kinapendekeza katika mji. Hawa watatu wameshikana wakakubali kwamba chakula ambacho kwamba watu wanakipenda katika mji ndio chakula ambacho kwamba kitaenda kutolewa zakatul fitri siku ya fitri. Mfano kama leo siku ya Eid watu wengi wanapenda kula biriani. Biriani ndio chakula bora siku ya Eid kupikwa, si ndio? Sasa kwa hivyo itakuwa kutolewa ni nini? Ni mchele. Mchele hautoi mchele ambayo kwamba ni wa shilingi 80 alafu kwako pike mchele wa 160. Haiendi hivyo. Ikiwa kwako utapika mchele wa 160, lazima pia maskini upelekee mchele wa 160. Ikiwa wewe mmoja ni katika masikini, lakini angalia kile unachokula na umpatie mwenzako kile kile ambacho utakula. Usifanye wewe ni first class kwamba mimi mwenyewe naamua nile pishori ama, lakini mwingine utampelekea mchele ambao kwamba hata kuku kipatia adoni. Haiendi hivyo Islam. Kwa hivyo hawa watatu wamekubali kwamba kitolewe chakula, kitolewe nini? Chakula cha mji kile ambacho kwamba watu wanapenda kula, na wakakataa masala ya pesa. Asema hakuna kutolewa pesa, ni kutolewa chakula, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa chakula. Ama Imamu Abu Hanifa yeye akasema mtu anaweza kutoa pesa. Yeye amekubali ya kwamba mtu anaweza kutoa pesa zakatul fitri. Akategemea kwa nini mtu atoe pesa atoe pesa badala ya kutoa chakula. Akatoa hoja yake ni kwamba sababu kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweka zakatul fitri ni kwamba Waislamu masikini na mayatima siku ya Eid watu wote wao wana furaha, hakuna ambaye kwamba ana unyonge kwa sababu hajapata cha kupika katika nyumba yake. Ndio maana akasema, kwa sababu hiyo ndio akasema yeye anaonelea kutoke nini pesa. Akitegemea kwa nini toke pesa? Kwa sababu lau tutaamua sote tutoe chakula, michele michele michele, kwani biriani inapikwa kwa mchele peke yake? Anasema hapo kunahitajika nyama. Sasa huyu mtu yeye ni masikini, wewe umempa mchele na mwingine amempa mchele, hiyo nyama itatoka wapi? Kwa hivyo yeye akasema ikitolewa pesa kwa upande yake ni bora zaidi, ili ukimpa mtu pesa atanunua mchele, kama kwake anakula robo, anunue mchele robo, anunue na nyama robo, apike cha kupika, watu wafurahi. Ikiwa utamkaza kwa miunga ya ngano peke yake, siku asubuhi akapika mahamri asubuhi, apike mchana mahamri, apike usiku chapati. Yeye anakula ngano tu wewe, lakini asubuhi umebadilisha, mchana ukabadilisha, usiku umebadilisha. Kwa hivyo amependekeza Abu Hanifa watu wapeane pesa, watu wapeane pesa katika zakatul fitri. Lakini swala liko hapa katika kutoa pesa. Kuna kitu inaitwa mudu. Mudu Kiswahili ni kibaba. Kibaba kwa madhhabu ya Imam Shafi ni gramu 500 na kitu kidogo hivi. Madhhabu ya Imam Shafi kibaba ni gramu 500 na kitu kidogo. Sasa leo utatoa chakula kupitia madhhabu ya Imam Shafi, kwa kila kichwa ni kilo 2.5. Kama ni mchele ni kilo 2.5. Kilo 2.5 wewe mume na mke wako na watoto wako. Mfano na watoto 10, Mungu amekubariki. Lakini wewe una kiasi ya kutoa yako na mke wako na watoto wawili, toa hizo. Wale wengine inshallah Mwenyezi Mungu maafuun alayhi. Utatoa kilo 2.5 kwa kila kichwa, madhhabu ya Imam Shafi.
Anasema kibaba ni gramu 500 na kitu kidogo hivi. Haya, wale ambao kwamba wanataka kutoa pesa sasa, madhhabi ya Abu Hanifa. Abu Hanifa yeye amesema kibaba mudun ni gramu 1000 na kidogo. Hiyo ni kilo moja tayari. Ni gramu 1000 na kitu kidogo hivi. Kwa hivyo ikiwa kwa Imam Shafi tutapiga kibaba ni gramu 500, tukipiga mara 4 inakuja kilo 2.5. Kwa Abu Hanifa pia utapiga mara 4, kilo moja mara 4. Kwa hivyo ni kilo 4. Kilo 4.5. Kwa Abu Hanifa ni kilo 4.5. Kisha vile vile Abu Hanifa amekataa qutul balad, chakula cha mji Abu Hanifa amekikataa. Amesema unafaa utoe zakatul fitri kile kile chakula ambacho kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa. Mtume akitoa tende, akitoa zabibu, akitoa na ngano. Kwa hivyo wewe kama wataka kutoa kwa madhhabi ya Abu Hanifa, utoe hizo hizo chakula ambazo kwamba Abu Hanifa amezitaja ambazo Mtume alikuwa akitoa wakati wake. Lakini sasa utazigeuza, utauliza tende kilo moja shilingi ngapi? Tende kilo moja ni 200. Sasa kilo moja mara 4 hizo ni ngapi? Kilo moja mara 4, 200 200 800 hiyo. Kwa hivyo itakuwa kila kichwa 800. Wacha tutoe mfano ambao kwamba watu watafuata kabisa. Abu Hanifa amekubali ngano. Ngano tuseme ni unga chapati. Unga chapati kilo 2 sasa ni shilingi 180. Kilo 2 ni shilingi 180. Hiyo ndio chakula rahisi. Kama mtende ni ghali, kama zabibu ni ghali. Kwa hivyo nina imani watu wetu wataanguka katika hesabu ya ngano. Ngano kilo 2 ni 180. Mara mbili itakuwa 360. Mara mbili ni 360, ongeza na nusu itakuwa 400 na shilingi 5. Kwa hivyo wewe kama unataka kutoa pesa ni kwa kila kichwa 400 na 5 bob. Sawa? 400 na shilingi 5, au tufanye 400 na shilingi 10. Kila ukipandisha ni bora zaidi. Lakini usitoe pesa chini ya 400. Usitoe pesa chini ya 400. Kwa sababu watu wanapiga hesabu, haya bwana Imam Shafi anafanyaje kilo 2.5? Kilo 2.5 mchele kilo shilingi ngapi? Anapiga mahesabu mchele kilo ni 130. Anapiga ule mchele wa katikati. Maana kuna mchele wa chini, kisha huwa katikati, kisha pale juu. Huwa katikati ni 130 ambao kwamba sisi twala. Mimi nala huo, ukiniletea loko nitakurudisha nao. Sijafika huko kwenye sunrise, mimi niko hapa kwenye 130. Inshallah Mungu akinijalia kwenye sunrise pia nitakula. Sasa ukitoa kilo 2.5 ya bei ya 130 itakuja 350. Kwa hivyo usitoe 350. Ukitoa 350 Muislamu hujatoa zakatul fitri, umefeli. Wataka kutoa pesa, toa 400 na shilingi 10. Wataka kutoa chakula, ni madhhabu ya Imam Shafi, utatoa kilo 2.5. Peleke chakula. Hapo ndipo Waislamu wengi wanafeli, wanatukua kiwango cha Imam Shafi na akisema mimi Shafi natoa kishafia. Shafi amekataa pesa. Ukitoa pesa lazima madhhabu yapinduke kidogo hapo. Uingie kwa Hanifa kiasi dakika 10 utoe chakula, urudi zako kwa Shafiia uende ukaswali. Hivyo ndio imekubalika katika Uislamu, haijakataliwa. Sasa Waislamu utakapotoa zakatul fitri hivyo utakuwa umefaulu, na utoe kabla wakati. Utoe kabla swala Idi, hatujaswali. Ima uanze, kuna wale walianza kuswali kufunga Idi mwanzo, pengine wanaanza kuanza kutoa leo. Maana kesho wao wanaangalia mwezi. Wanaanza kutoa leo na kesho mpaka asubuhi. Yaani kuna siku mbili kabla ya Idi mtu anaweza kutoa. Kwa hivyo ujipange, kama utatoa siku mbili kabla ya Idi fa ahlan wa sahlan. Hiyo ndio zakatul fitri inapotolewa. Na ukigura hapa ukienda mji mwingine ukiona imamu anachangisha zakatul fitri, mweke chini akupee hoja kisawasawa kwa nini anachangisha zakatul fitri. Atakuwa hana hoja ya kutegemea. Hoja yake atakutolea, mimi naona watu hawajui maskini wako wapi, kwa hivyo mimi niona nikichukue, kwa sababu mimi najua maskini watapatikana wapi, napeleke maskini. Hiyo ndio hoja yake. Lakini hakutolei aya wala hakutolei hadithi. Kwa hivyo chakula cha zakatul fitri Muislamu peleka mwenyewe kwa mkono wako, kwa unayeona anafaa kupewa. Unaona fulani anafaa kupewa zakatul fitri, mpelekee. Lakini masala ya kuchanga zakatul fitri msikitini hakuna katika dini. Zaka inayochanga ni zaka ile kubwa. Zakatul mali ndio huchangwa na ikaletwa Baitul Mali na ikiangaliwa itapewa nani na nani. Ama masala ya zakatul fitri kukusanywa hatujaona, na mtu kama yeye ameona aje pia. Elimu ni bahari.
Leo nimesema hakuna, nikitoka kaniletea kitabu shekhe bana, si haya hapa. Ijumaa ijao wallahi billahi nitasimama niseme haya masala yako, na mmeonyesha kitabu na ni haya hapa, na hiyo ndio dini. Unaposema jambo mwenzako akija kukuonesha bana, hadithi ndio hii, unafaa ukubali, usiwe na msimamo wako ule ule, sababu watu wataniona mimi shekhe ni hakuna wewe ni nani. Muhimu Mwenyezi Mungu amekuona umefanya la usawa, hilo ndio la muhimu. Ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa nitakoma. Allahumma.